Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo Mungu ametupa uwezo wa kujua, kuelewa na kufahamu mada hii hapa. Mada ya leo inasema hivi kwamba watu wenye haya mambo 10 ni chukizo kwa Mungu, hata kama wanaomba sana, hata kama ni watumishi, hata kama we ni Mkristo, lakini unatembea kwenye haya mambo 10, basi haufai na Mungu atakuhukumu. Sasa nataka utazingatia kujua na kuelewa ujumbe ambao upo kwenye vifungu hivi 10 vya Biblia na vitaja, alafu nitaanza kukuelekeza moja baada ya nyingine. Kifungu cha kwanza ni Ufunuo 21:8. Kifungu cha pili ni Wagalatia 5:16 mpaka 22. Kifungu cha tatu ni Yakobo 4:1 mpaka 10. Lakini kifungu cha 4 ni Isaya 59:1 hadi 2. Kifungu cha 5 Isaya 1:10 mpaka 20. Kifungu cha 6 ni Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kifungu cha 7 ni Waefeso 4:30 mpaka 32. Kifungu cha 8 ni Yuda 1:15 mpaka 16. Kifungu cha 9 ni Petro wa pili 2:1 mpaka 3, na kifungu cha 10 ni Zaburi 1:1 mpaka 6, na bonus ni Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 20. Sasa nataka tuangalie kwanza kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8. Ninakusomea yale ambayo Mungu hayapendi, alafu tunaenda kwenye kifungu cha pili na kuendelea. Maandiko yanasema, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, maandiko yanasema, bali waoga, wasioamini, wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo kama unafanya hayo, jiandae kwenda jehanamu ya moto na kupotea siku ya mwisho. Kwa hiyo jirekebishe, jali na mheshimu Mungu sasa kwenye maisha yako. Tembea katika utakatifu, acha dhambi. Wewe ni mtumishi, wewe ni muumini, wewe unajifanya umeokoka lakini hauzingatii mapenzi ya Mungu, utaangamizwa. Lakini Wagalatia sura ya 5:16 mpaka 21, nataka nikusomee kwa jina la Yesu. Maandiko anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, falaki, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo zingatia hayo, kama una baadhi ya hayo yaache haraka. Lakini tunakuja kwenye kifungu cha tatu, tunaenda kuangalia kifungu cha tatu kutoka kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 10. Maandiko anasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo Husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa unaona, anakataa uzinzi, anakataa uchafu, kwa hiyo uwe tayari kujitakasa. Lakini sasa tuende kifungu cha 4 cha Isaya 59 mstari ule kuanzia ule wa kwanza na wa pili. Nataka niwasomee ili uweze kujua Mungu anachukizwa na nini na anataka nini. Maandiko anasema Isaya 59:1 na 2 anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake asione hata hataki kusikia. Kifungu cha 5, tusome kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 10 mpaka 20, uje uone pia Mungu anayoyakataa na anayoyataka uyaweke kwenye maisha yenu. Lakini anasema Isaya 1 mstari wa 10 mpaka 20 anasema, lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Anakuambia huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Anasema mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Anakuambia msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yazichukia, mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Mstari wa 15 anakuambia, ninyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi, sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mstari wa 16 anasema ufanyeje? Jioshe, jitakase, ondoa uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17 anakuambia jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidie walioonewa, mpatieni yatima haki yake na mtetee mjane. 18 anakuambia haya, njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi yenu ijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Anakuambia kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa tuangalie kifungu cha 6 ambayo ni Isaya 66 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, tuone Mungu anasemaje. Maandiko anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanitengenezea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mstari wa pili anakuambia, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Anakuambia mstari wa 3, yeye achinjaye ng'ombe, yani anayejifanya anatoa sadaka, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu, yani sadaka ya mwanakondoo, ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao mbovu wenyewe, na nafsi zao zafurahi machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia. Kwa hiyo kama unahisi sadaka zako au maombi yako ndo furaha kwa Mungu, na unazidi kutenda maovu na machafu, unahisi sadaka yako itakusaidia, Unajidanganya. Maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Mithali, hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo, hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Jioshe, jitakase, ondoa matendo machafu kwenye maisha yako, wasaidie walioonewa, wasaidie wahitaji. Hapo ndipo Mungu atakusikia, na hapo ndipo Mungu atakutazama, na hapo ndipo Mungu atakuokoa. Wengine wanahisi mifungo yao inawasaidia, lakini soma kitabu cha Isaya 58, akwambia ufungapo wengi wanajidhiri, wengi wanafanya nini, wanatesa nafsi zao, wanahisi ndio mifungo. Anakwambia mfungo ni kuacha uovu, kulegeza nila na kuwasaidia wahitaji, kumvisha aliye uchi na kumpa yatima chakula chake na chakula chako na mjane, na kutenda matendo mema na kuzingatia mapenzi ya Mungu na kuacha uovu. Hiyo ndiyo mifungo na hayo ndiyo maombi sahihi kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana pia ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuwasaidia wahitaji na wajane yatima kwenye dhiki zao, alafu na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi kwenye maisha yako. Lakini sasa tuangalie kifungu cha 7, Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 32. Tusome kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, tuangalie Mungu anasema nini mstari ule wa 30 mpaka 32. Anakuambia hivi kwamba wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15 anakuambia msiposamehe na nyinyi Mungu atawasamehe, lakini mkisamehe na Mungu atawasamehe. Ukisoma pia Marko sura ile ya 6 anazungumzia kuanzia mstari wa 27, samehe, achilia, bariki, usihukumu na mambo kama hayo. Lakini pia ukisoma Luka sura ya 6 ule mstari wa 27 na kuendelea. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 11, 25, 26 anakuambia mkiwasamehe wao makosa yao na Baba atawasamehe, msiposamehe hutosamehewa. Wengi wamebeba uchungu, wengi wamebeba laana, wengi wanawahukumu wengine, wengi hawaachilii, wengi wanawaombea mabaya maadui zao, wengine wanaandika katika makaratasi kwamba sasa tuangamize maadui kwa mwili na nyama. Lakini Paulo anasema kwenye kitabu gani? Anasema kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18 na Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 6, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Vita yetu ni juu ya ngome, ni kuteka nyara fikra na mawazo yetu, kuacha kila elimu yenu juu kinyume na elimu ya Mungu, kupatiliza maasi yetu yote. Tukifanya hayo ndiyo tutaokoka, lakini tukizidi kusimamia mabaya, tukihisi kwenda kanisani, kutoa sadaka, kuomba, kufunga na kutoa sadaka nyingi ndio vitu vitakavyotuokoa, tunajidanganya, tunapoteza muda, tunatapeliwa, na mwisho wa mwisho hakuna chochote mbele ya Mungu, na mwisho wa mwisho usipoangalia vizuri utaishia jehanamu ya moto. Lakini tuangalie kifungu cha 8, Yuda 1:15 mpaka 16. Tusome kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Tushawahi kuona watumishi wao wanapendelea watu wenye cheo ili wapate fedha. Tushawahi kuona watumishi ni watu ambao wanafundisha njia ya Mungu kwa udanganyifu, wakiwatangazia watu uhuru na kujifanya wao ni kama Mungu, lakini lengo ni wawaahadae watu ili wapate faida kwako. Watumishi hao ni watumishi ambao wao wamejipanga na wamezichagua njia zao za udanganyifu, za utapeli, ili wajenge maisha yao na wawe kama wafalme duniani, lakini mwisho wao ni kulia na kusaga meno. Sasa wewe ni mtumishi, wewe ni muumini, kuwa makini na manabii wa uongo, Maana kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anakuambiaje? Kwamba usiamini kila roho, bali zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Na uwe tayari kuchunguza na kumuuliza Roho Mtakatifu akufunulie juu ya makanisa na juu ya watumishi kama ni wa Mungu kweli au wametumwa na shetani. Maana ukijiunganisha kwenye madhabahu za shetani, usihisi siku ya mwisho utaweza kuokoka. Kama Mungu aliweza kuwaangamiza Waisraeli 23,000 wale walioenda kushiriki ibada ya sanamu kwa Balak na kuzini, ni nini kitakachotokea kwenye maisha yako? Kama Mungu hawezi kuwaachilia wale walioabudu sanamu na walionungunika kipindi kile cha wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka wakiwa na Musa, ni nini kitakachokutokea wewe ambaye hutaki kutembea na Roho Mtakatifu? Unaamini tu labda mtumishi, unaamini tu kanisa bila kuchunguza kama ni madhabahu ya Mungu au ya shetani, na wewe unaenda, mwisho wa mwisho utaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbuka Hosea 4:6, maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia tusome sasa kitabu cha Petro wa pili namba 9 sasa. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari ule kuanzia wa kwanza hadi wa 3. Nataka nikusomee kitabu hiki kitakatifu, mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako waalimu wa uongo, watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Hawa ni watu ambao wanaleta vitu vingi vingi kwenye huduma ili wazidi kukupoteza, ili wazidi kupata fedha yako, ili wazidi kukudanganya na kukutengenezea uhakika na baraka, na wakati wao ni wana wa laana wanaotembea katika machukizo ya dunia hii, wakitaka faida, kutembea na vitambi juu na kutaka umaarufu na umungutu. Lakini wewe muumini ambaye hujui, huelewi, ufahamu, ukitembea gizani na mwisho wa mwisho uje kuangamizwa. Lakini kifungu cha 10 ambacho ni cha mwisho, tusome kile kitabu cha Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maandiko yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila atendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Sasa tumalize na bonasi hizi mbili, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari kuanzia ule wa 15 mpaka wa 20. Maandiko anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Anakwambia ikimbie zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyie zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Lakini tukisoma pia kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, nataka nisome jambo hili. Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Lakini tusome kitabu cha Efeso 5:3 mpaka 7. Maandiko yanasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huajilia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Kwa matendo yote ya giza, ina maana lazima uyakemee. Matendo yote ya giza lazima uyaache, ili kama unamtafuta Mungu na unamhitaji Mungu kwenye maisha yako na bado unaenenda katika matendo yasiyompendeza Mungu, hayo yote hayatokusaidia chochote, bali upo unapoteza muda wako na mwisho wa mwisho utaangamia kama wengine ambao hawamjui Mungu. Kwa mimi ninachokushauri rafiki yangu, popote unaponisikiliza, kama umeamua kumtafuta Mungu na kama unaamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa roho moja, mtumikie Mungu kwa moyo mmoja, mtumikie Mungu kwa kuacha kila chochote ambacho ni kichafu, uwe ni ulawiti, uwe ni uzinifu, uwe ni ufilaji, uwe ni uzinzi, uwe ni ushirikina, uwe ni uchawi, uwe ni ibada za sanamu. Hayo yote dini siku ya mwisho haitokusaidia wala haitokuokoa. Mtumishi hatakusaidia wala hatakuokoa. Lakini imani yako ya kusimamia neno na kuchukia uovu na kufanya mema ndio kitu kitakachoweza kukusaidia. Rafiki yangu, badilika, anza kuamua kuchukua hatua, maana usipochukua hatua leo, mwisho wa mwisho hujui siku wala saa utakapoondoka duniani. Kwa ukifa kwenye dhambi, ukifa kwenye machafu, ukifa kwenye mambo yasiyompendeza Mungu, mwisho wa mwisho utaangamia jehanamu ya moto. Lakini leo ukiamua kubadilika na kuziacha njia mbaya zote zilizompendeza Mungu, hapo ndipo utakapoweza kuona wema wa Mungu na baraka za Mungu kutembea na wewe. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.